Nashukuru leo nimeshiriki kikamilifu kikao cha baraza la bajeti, kimekamilika vizuri. Bajeti ya halmashauri yetu imepita vizuri. Ukiangalia mchakato wa bajeti umekwenda vizuri. Tuna asilimia iliyoongezeka karibu asilimia 12 ukilinganisha na mwaka jana. Kwa hiyo kwa mwakani tunategemea bajeti ya bilioni 68 ambayo sio haba. Hiyo ni kwa halmashauri peke yake. Lakini kama ulivyoona bajeti ya leo, pia tumeangalia bajeti ya TARURA ambao nao wametuletea jinsi watakavyoziboresha barabara na barabara nyingi zitapanda hadhi, na vile vile tulikuwa tunaangalia na bajeti ya TANROADS ambazo kwa barabara zinazopita kwenye halmashauri yetu, nayo kwa kweli tunaona wametutendea haki. Lakini vile vile tumeangalia na bajeti ya RUWASA ambao nao wametupitisha kwenye bajeti yao kwenye upande wa maji, nayo tunaona imeenda vizuri sana. Lakini kingine ambacho kwa kweli tunamshukuru hata Mheshimiwa Rais ni kwa jinsi anavyokamilisha mradi wa usambazaji umeme vijijini, densification ya ujazilizi, lakini pamoja na mradi ule wa REA 3 raundi ya pili nayo unakwenda vizuri sana. Kwa hiyo tunashukuru sana sana kwa bajeti iliyoko. Nafikiri kuwa tumetendewa haki na nina imani tunachosubiria sasa hivi ni utekelezaji.
Leo nimealikwa kwenye baraza katika halmashauri ya Mbeya DC. Kulikuwa na kikao cha kuwasilisha bajeti. Bajeti imeenda vizuri, na mimi kama mwenyekiti wa chama, na kisha katika bajeti hii iliyopitishwa leo na waheshimiwa madiwani, fedha ambazo zitaingia kwenye serikali kutoka kwenye serikali yetu, kama chama tunahakikisha kusimamia fedha hii ili kaende kutokana na mipango ambayo imekusudiwa. Katika wilaya yetu sisi shida ni barabara za vijijini, maboma, maji kwa jumla zitatunufaisha sana.
Leo tulikuwa na baraza la kupitisha rasimu ya bajeti ya mwaka 2023/2024, na tunashukuru kwamba tumepitisha vema bajeti ya kiasi cha bilioni 68 ikiwa pamoja na fedha za ruzuku ya serikali kuu ambapo inaungana na mishahara ya watumishi humo na utawala mbalimbali, lakini pia fedha za mapato ya ndani ambazo ni kama bilioni 5.4. Kwa tunashukuru madiwani wamepitisha, lakini baada ya kupitia kamati mbalimbali zilizotoa ushauri, na leo tulikuwa naunganisha ushauri na kisha tumepitisha. Kimsingi bajeti yetu imejikita zaidi kwenye huduma za jamii. Huduma za jamii na maana mambo ya afya, elimu ya msingi, elimu ya awali, elimu ya sekondari. Lakini pia tumeenda kwenye baadhi ya miradi. Kwa mfano sisi tuna miradi ya parachichi, tumepanda kama ekari 200, kwa tumetengea bajeti huko, lakini kubwa ni huduma za jamii ndiko ambako tumelenga zaidi.